Somo tunalokwenda nalo kila Ijumaa tunaelekea kulimaliza. Neema ya Mungu ikitosha, tutakwenda kumaliza siku sio chache. Tumefika katika kipengele cha ama Ijumaa iliyopita tulijaribu ama tuliangalia maeneo ambayo yalikuwa yanawahusu wale watu kwenye Biblia ambao waliishi katika, yani walipeana kesho yao kwa Kristo Yesu ama kwa Mungu waliipeana leo yao kwa Mungu ili waipate kesho yao. Na kuna wale ambao pia waliuza, walikuwa na kesho yao mikononi, lakini kwa sababu ya tumbo ama kwa sababu ya tamaa za dunia ama kwa sababu moja ama nyingine wakauza kesho yao waliokuwa wameshika na wakapokea leo yao, ambaye tulikuwa tunaangalia kuhusiana na leo na kesho. Leo ni vitu vilivyoko katika uharibifu na kesho ni umilele wetu ama vitu ambavyo vinadumu milele. Kwa hiyo tuliangalia baadhi ya watu, tulimuona Adamu, tukamuona Esau, tukamuona Sarai, tukamuona na Yesu Kristo, tukaliangalia na kanisa, tuliangalia na Ibrahimu, tuliangalia vipengele vingi na aina ya mifano katika Biblia, na tukaona kwamba kuna umuhimu wa mtu kuitunza kesho yake ambayo tuliyopewa. Kwa hiyo tuliona kwamba kanisa wokovu tuliopokea ndio kesho yetu, ambapo tulimkabidhi Bwana Yesu leo yetu katika ule uharibifu ama katika ile hali ya kuharibika, ama tulimkabidhi leo yetu ambaye ilikuwa ndio maisha yetu ya kila siku yasiyokuwa na umilele, ndipo yeye akatukabidhi kesho yake akatupa sisi, na ndio maana ya kupokea wokovu. Kwa maana tunapokaa ndani ya wokovu tunaishi na kesho yetu hapa duniani, hatuishi na leo. Na inakuwa ni kichekesho sisi tuliookoka tunapofika mahali na kuanza kuyachuchumilia ama kukimbizana na kufukuzana na mambo ya leo ama ya dunia leo, kwa sababu hayo Baba anatupatia, maana ni haki yetu, lakini ni kwamba kesho yetu ibaki mikononi mwetu sisi kama kanisa, kwa sababu ndio wokovu wetu, ambapo wengi wameshadanganyika na wakauza ile haki yao waliopokea ya kesho kwa sababu ya vitu viharibikavyo. So tunakwenda kuingia katika kipengele chengine ambacho leo tutakwenda kuangalia, na hicho kipengele ambacho tulikuwa tunaangalia kwamba utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunakwenda navyo, ama kipengele tunachotembea nacho ni hicho, utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Ndio katika kipengele kimojawapo tulikuwa tunajaribu kuangalia mifano iliyoko ndani ya Biblia katika wale waliotutangulia. Maana unaona kwamba mtu alikuwa anavuta bangi, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anapenda wanawake na mambo mengineo mengi, alikuwa mwizi. Sasa yale ni mambo ambayo alikuwa amezoea kuyafanya, lakini kwa sababu sasa anakuwa amempa Yesu maisha yake, kujidhabihu kwake ni kuyaacha yale. Kwa hiyo hiyo ndio gharama anayoilipa mtu. Mwili na kufa, tunaishi sasa, tunamruhusu Kristo Yesu anaishi ndani yetu akituongoza, kwa maana ya sisi kujidhabihu, kwamba mwanzo unajiendesha mwenyewe, ulikuwa unafanya vitu kwa tamaa zako na mengineyo, lakini inapofika sasa wakati umeingia katika wokovu, hauendi tena hivyo, bali unamkabidhi Yesu, ndio anayekuongoza kupitia Roho wake Mtakatifu. Na tumekuta kwamba kanisa limeshindwa kutembea na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kushindwa kujidhabihu. Kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye hajaweza kujidhabihu. Kwa sababu mtu ambaye hajaweza kujidhabihu, ina maana kwamba kuna nafasi kubwa sana ya shetani kila dakika kumharibu mtu huyu ama kumshawishi. Sio kwamba wengine hawashawishiwi, ili mradi tunaishi, hata ukijidhabihu bado vishawishi vitakuja, lakini ule uwezo wa kushinda vile vishawishi unakuwa mdogo kwa mtu ambaye hajaweza kujidhabihu mbele zake ama kwake Kristo. Na hiyo inampelekea mtu yule anaishi katika maisha ya wokovu ya kubahatisha. Na watu wengi sasa hivi wanaishi maisha ya kubahatisha ndani ya wokovu. Kwenye kinywa kila mtu atasema ameokoka, kila mtu atasema ameokoka, lakini tunapokuja kuingia kwenye uhalisia wa wokovu, katika kutazama wokovu katika Kweli yake, yani in reality, katika uhalisia wake, tunakuja kugundua kwamba 90% ya sisi watu tuliookoka hatuishi katika uhalisia wa wokovu, bali tumejenga visingizio ambavyo ndio tunavitumia kama kinga yetu ili tuendelee kukaa ndani ya wokovu, lakini tukiwa nje ya hifadhi ya Yesu Kristo. Kwa sababu mtu anapoishi katika maisha ambayo ni nje ya kujidhabihu, huyu mtu yuko nje ya hifadhi. Nikizungumzia hifadhi, wale ambao hatukuanza nao somo hili, nilizungumzia ama nilisema kwamba hifadhi yetu iko ndani ya Kristo Yesu, kwamba Kristo Yesu anapofanya makao ndani yako ndipo wewe unaweza ukafanya makao kwa ndani yako, kwamba ili yeye akuhifadhi, ili wewe ukae ndani ya utukufu wake, inakupasa wewe umruhusu yeye akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba akikaa ndani yako ndipo na wewe utaweza kukaa ndani ya utukufu wake. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu kwa watu wengi waliookoka, kwa sababu ili ukae sasa ili umkaribishe aweze kukaa ndani yako na ndipo wewe uweze kukaa katika huo utukufu, inahitaji kujidhabihu, kwa maana kuna vitu ambavyo lazima uviache ndipo utakapomkaribisha yeye aingie akae, kwa sababu katika vitu hivyo ama kuna vitu ambavyo bila hivyo kuondoka hawezi kufanya makao ndani ya mtu. Na hiyo ndio shida ambayo kanisa tulionayo. Sasa inapofika ama inapokuwa hali ya namna hiyo, kwa sababu sasa hayupo kule ndani, mlango ni yani kuna uwepesi wa shetani kuingia, kwa sababu hakuna mwenyeji, hakuna mwenyewe. Nyumba yoyote inapokuwa haina mtu, ndio maana tunaonaga kuna nyumba ambazo watu wakijengaga alafu kisha mtu unakuta amepotea, nyumba hata ile haijaisha, lakini mtu yule anakuwa labda haonekani, labda akae hapo kwa sababu anajenga na hajamaliza. Baada ya muda fulani ile nyumba inageuka kuwa gofu la majambazi, kwa sababu hakuna mwenyeji pale. Wale watu hawamjui mwenyewe ni nani. Wanaiona nyumba kweli iko pale, nyumba ina mabati, nyumba ina ukuta, yamkini haina milango, ndio maana wakaweza kuingia. Kwa sababu unapomkaribisha, yani unaporuhusu kwamba yeye Kristo akakaa ndani yako, yeye ndio anayefunga, na atakapofunga mlango, kwa maana yake ni nini? Mwenye nyumba ndio anayeweka milango na kufunga milango. Sasa mtu anaposhindwa kumkabidhi ama kujidhabihu kwa Kristo Yesu, ndipo pale anaposhindwa kuipata ile hifadhi, na maana yake milango iko wazi, kwa maana saa yoyote, wakati wowote, shetani ana access, ana nafasi ya kuweza kuingia na akafanya kitu chochote ama uharibifu wao wowote ndani ya mtu huyu, na mtu huyu akashindwa ama akakosa udhibiti. Na anapokosa udhibiti, ndipo pale sasa mtu anajikuta leo ni hili limeamua, kesho ni hili, kesho kutwa ni hili, kesho nyingine ndio hili. Baada ya muda fulani, maisha ya aina hiyo yanakuwa ni mazoea kwa mtu huyu. Na hayo ndiyo maisha ambayo watu wengi waliookoka wanaishi, na ndio maana wakajitengenezea kinga ya excuse ya hali, mazingira na uwanadamu wao. Lakini kuna kitu tunapaswa tukifahamu, hakuna aliyekuwa sio mwanadamu. Hata Adamu alikuwa ni mwanadamu, naye alikuwa ni mwanadamu wa kwanza. Kwa hiyo kwake pia kulikuwa na excuse, kulikuwa na sababu, lakini Mungu hakuiangalia sababu, kwa sababu kila kitu Mungu anapokuwa amekiweka wazi kwetu anategemea kwamba sisi tukifuate na tukifanye. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu kuna uungu. Jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, na hasa mtu anapokuwa ameshaokoka, kama nilivyokuwa kwa wale ambao wamekuwa wakiwa hapa wanaelewa ninachokuwa nafundisha, ama nilipokuwa nikifundisha nyuma nikasema kwamba kwa sababu mtu aliyeokoka amekuwa amerudishwa katika ule msingi wa uumbaji wa Mungu, kwamba hakuna jipya katika wokovu na hakuna kitu kipya. Hata mtu akikwambia kwamba wokovu hizo ni dini mpya, kama unaelewa maana wokovu ni nini, unamwambia hiyo wokovu sio dini mpya, ni Mungu kumrudisha mwanadamu kwenye uhalisia wa uumbaji wake, kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya kwa mwanadamu, mwanadamu akakiacha baada ya anguko, ndicho Mungu amekuja kukirudisha kupitia Yesu Kristo. Kwa maana kwamba Adamu alikuwa ni mwanadamu na alipewa agizo akiwa kama mwanadamu, na tunaona wakati ambapo hakutii, hakufuata, Tunaona kwamba Mungu hakusikiza excuse yoyote, hakusikiza sababu yoyote aliyokuwa ameielezea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua alikuwa ameweka uungu ndani ya huyu mtu, na ule uungu alioweka ndani yake ulikuwa unampa uwezo yeye wa kuweza kufikiri kama Mungu, kama angeweza kuweka maanani. Na sisi tuliookoka ndicho anachokitegemea Mungu. Kwa hiyo sababu yoyote ambayo mwanadamu mtu ama mtu aliyeokoka anaufikiri kwamba anaweza akaitoa mbele za Mungu, yani hiyo ni hakuna na hakuna sababu. Msingi wetu katika wokovu ni kutii na kufuata sheria za Mungu ndani ya wokovu. Sababu watu wengi wamefikiria kwamba wokovu ni kwa neema, na kwa sababu ni kwa neema kuna kitu kimelegezwa. Hakuna kitu kilicholegezwa. Kitu ambacho kilichofanya mpaka neema ikaachiliwa kwetu ni kuhusu kumtengenezea mwanadamu mazingira ya msamaha, lakini sheria za Mungu ziko pale pale. Ndio maana mpaka leo twatembea na sheria za Agano la Kale, mpaka leo twatembea na amri 10 za Mungu. Kama neema ingekuwa inatosha kwa ajili ya kumwezesha mwanadamu kuishi katika dhambi, ina maana leo kama kuna watu wangepashwa kufanya uzinzi ni watu waliookoka, na kama kuna watu wangepashwa kuiba ni watu waliookoka. Lakini kwa nini hatuibi? Kwa nini tunajua uzinzi ni dhambi? Kwa nini tunajua kuiba ni dhambi? Kwa nini tunajua haya mengine kuua ni dhambi? Kwa sababu ni sheria ya Mungu, na kwa sababu Mungu alishaiweka, ametupa sisi neema ya kuipokea ule msamaha kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neema ipo, na ndio maana Paulo akawaambia Warumi kwamba hey, nyinyi mnaendelea kutenda dhambi. Je, ni kwa sababu neema imezidi sana? Hapana, sio hivyo. Na neema haitupi sisi kutenda dhambi, bali neema inatusaidia sisi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kujidhabihu, ambapo kujidhabihu kule ndipo kunapotengeneza nafasi ya Kristo Yesu kunihifadhi mimi katika utukufu wake. Kwa hiyo ili nikae ndani ya utukufu, hii labda nitaielezea vizuri, sijui Mungu neema ya Mungu itoshe, kwa sababu nitakuja, kwa sababu ninapokaa ndani ya ule utukufu kuna kitu huwa kinafanyika kwangu mimi mwanadamu. Inanipa mimi kuwaza kama Mungu, inanipa mimi kufikiri kama Mungu, inanipa mimi kusema kama Mungu, inanipa mimi kutazama kama Mungu anavyotazama, na inanipa mimi kuona kama Mungu anavyoona, pia inanipa mimi kuelewa kama Mungu anavyoelewa. Kwa hiyo Mungu anategemea kwamba sisi baada ya kupokea wokovu, hayo ndio aliyategemea, kwa sababu maana ya wokovu ni kwamba tumefunguliwa fahamu ili tuweze kuelewa, tuweze kufikiri. Sasa inapofika mahali ambapo kanisa pamoja na kwamba tuko ndani ya wokovu, lakini bado tunashindwa kuelewa, yaani kitu cha ajabu na cha kushangaza, hata huo wokovu tunaosema kwamba tumepokea bado hatujaweza kuelewa. Ndio maana tunacheza na dhambi, ndio maana tunafanya vitu vya ajabu, kwa sababu hatujaweza kuelewa. Sasa kama sijaelewa wokovu niliopokea kwamba natakiwa kuishi vipi, je, namuelewa huyo Mungu kweli? Kama sio uongo, ni kitu gani watu tunaishi nao hapa tukisema tumeokoka? Huo ni uongo. Mimi sijaelewa wokovu ni kitu gani, lakini nasema nimeokoka. Sasa huyo aliyenipa wokovu mimi namjuaje sasa? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, inabidi nimjue yeye, na kumjua yeye ni ujue wokovu pia. Haya, kama sitazami kama yeye, sioni kama anavyoona yeye, sasa sina maana mimi niko sehemu nyingine na yeye yuko sehemu nyingine, lakini nasema nimeokoka. Sisemi kama yeye. Na maana yeye yuko kwa mtazamo mwingine na mimi niko kwenye mtazamo mwingine. Hapo ndipo utaweza kuona kwamba ule mpishano uliopo kati ya watu tunaosema tumeokoka na Mungu aliyeachilia wokovu kwetu. Ndio maana nasema kwamba hifadhi ni kukaa ndani ya utukufu. Kukaa ndani ya utukufu kwa maana ya kwamba nimeuelewa wokovu niliopokea na nimemuelewa aliyenipa wokovu. Ndio maana sasa naona kama anavyoona. Na sasa nikisema naona kama anavyoona, sio yale mambo mnadanganywa kwamba mimi naona aliyekuroga ni nani, sio naona. Mimi sizungumzie hayo, nazungumzia kuona na kutazama na kuelewa, kuwa na ufahamu unaofanana na Mungu, kwamba hata utakapokuwa unazungumza na ukitoa kauli yako ni Mungu ametoa kauli ile. Maana alisema katika Mathayo kwamba mtakapofunga duniani na mbinguni atakuwa amefunga. Sasa huo ndio wokovu, kwamba ile mamlaka ambayo anayo yeye anakuwa ametuachia sisi, tunayo sisi. Na kwa mamlaka hiyo ndio inayotupa sisi uwezo wa kufikiri na kunena na kufanya, kutenda kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo pale inafikia kwamba hata ibada zetu zinatakiwa ziwe tofauti.
Ibada zetu zitakuwa tofauti. Kwa nini zitakuwa tofauti? Kwa sababu zitaendeshwa katika mfumo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zitaendeshwa katika mfumo wa kimungu kwa sababu tumemjua Mungu, tunamuona Mungu. Lakini ibada zetu leo zinaendeshwa kwa mfumo wa kishetani kwa sababu tunamuona shetani na tunamjua shetani, hatumjui Mungu. Watu waliookoka wanamjua shetani zaidi wanavyomjua Mungu. Kuna watu wameorodhesha roho, sijui maroho mia ngapi, sijui wanazijua zote, hawamjui roho wa Mungu. Roho moja tu ya Mungu hawaijui. Wanajua roho 300 sijui na ngapi. Hii ni roho inafanya hivi, hii ni roho inafanya. Muulize habari za Roho Mtakatifu, mmoja tu amjui. Haleluya.
Amen.
Sio kama tunajifunza.
Hiyo nzito.
Kuna wakati tulipewaga karatasi, na wewe utakuwa unafahamu, tulipewaga karatasi na majina ya majini yote tulipewa pale. Jini Bardi kazi yake mimi sasa sijui kazi yake ni nini. Sijui jini Sharifu kazi yake ni nini. Jini Maimuna kazi yake ni nini. Majina ya majini mengi. Zainabu sijui Juja wa Majujaji, sijui Mujaji wa Majujaji. Majina mengi. Weka hayo pembeni. Rastafarian tukaambiwa na kazi yake anafanya nini? Yaani ni rahisi watu kujifunza na kujua. Sio mbaya kuzijua ni sawa, lakini mjue Mungu kwanza. Ukae ndani ya hifadhi yake. Kwanza yeye ndiye atakayekuambia. Wala uhitaji kuziweka kuzikram kwenye kichwa. Huhitaji kutembea na makaratasi. Roho Mungu kwa sababu yuko ndani yako sasa, yeye ndiye atakayekuwa anakuambia wakati hata unapoomba anakuambia hii ndio roho inayotesa hii. Wakati mwingine unaambiwa kitu hata wewe mwenyewe ukijui, unaanza kupambana nacho. Lakini kwa sababu watu wanamjua shetani zaidi na wanamjua mapepo, wanajua mapepo zaidi, ndio wamewahifadhi ndani yao. Sasa wewe ukishahifadhi mapepo ndani yako, hakuna hifadhi ya Yesu Kristo tena hapo. Na huwezi kukaa ndani ya utukufu wake, haiwezekani. Na ndio maana ingia hata kwenye ibada, ndio sasa nazungumza habari ya ibada. Ingia hata kwenye ibada, sikia kusifu, sikia kuabudu kwao. Hauwezi kumuona Roho wa Mungu pale, kwa sababu hayupo. Wewe umejaza mapepo, wewe umejaza mapepo, wewe unajua majini, wewe unajua maroho, unajua mapepo, unamjua shetani. Huyo Roho wa Mungu anajulikana na nani hapa? Mpaka aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo tunapojifunza kuhusu hifadhi ni kule kukaa ndani ya ule utukufu wake. Na utukufu wake huwezi kukaa mpaka umemjua yeye. Haleluya. Mpaka uwe umemjua yeye. Na unapomjua yeye sasa ndipo pale I say hata kuabudu kwako, wachana na mambo ya ibada, hata kuabudu kwako kutakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuabudu kwako kutakuwa tofauti. Nyimbo utakazokuwa unataka kuzisikiliza na kuziimba zitakuwa ni tofauti, sio zile mnazozitaka nyinyi. Kwa sababu si mwimbaji wa nyimbo ya Injili hii ana sifa kubwa sana, kwa hiyo ametoa, kwa hiyo hiyo basi na wewe kila ukienda unasema namsifu Mungu na hii nyimbo, namsifu Mungu na hii nyimbo, na nyimbo hiyo haina chochote katika kumsifu Mungu pale, na mwabudu Mungu katika hiyo. Ukisikiliza hakuna kitu chochote kinachohusu ibada pale. Sijui tuko pamoja? Lakini kwa sababu mtu hayuko ndani ya ule utukufu, hawezi kujua chochote kinachohusu utukufu. Hataweza kumjua Mungu anayekaa ndani ya utukufu. Ndio maana hataweza kujua yanayoshiriki ama tunayotakiwa kushiriki ndani ya ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nawaambiaga watu, mtu anaweza akanijia akaniambia sijui nyimbo nzuri sana, namwambia hamna kitu hapa. Mtanisamee, lakini mimi nafundisha, tunajifunza habari ya utukufu. Ndio inabidi niseme hapa. Namwambia hapa ni nyimbo nzuri, ni nzuri, lakini haina maana mbele za Mungu. Kwa nini? Ndio sasa unaanza kumweleza mtu. Hii nyimbo huyu mtu anaeleza shida zake. Sasa inamsifu Mungu wapi hapo? Inamtukuza Mungu wapi hapo? Inamwabudu Mungu wapi? Mdundo hiyo sijui nini biti mnasema mziki, kila kitu kimetengenezwa vizuri. Lakini ule wimbo wenyewe hauna shughuli na Mungu. Sasa kwa sababu tunakuwa ndani ya ule utukufu hatupo, ndio maana hatuwezi kujua, tunakuwa driven. Kuna vitu fulani fulani ambavyo vinatuendesha sisi tukifikiri kwamba huko ndiko kukaa ndani ya utukufu. Lakini ukiingia ndani ya utukufu, kuna siku tulijifunza hapa mpaka nikasema kuna nyimbo hizi tenzi. Kwanza hata mngekuwa mnajua hizi nyimbo za tenzi karibu asilimia zote zinamzungumzia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kwamba kuna hiyo siku nakumbuka tulijifunza hapa mpaka nikasema kwamba tunapozungumzia ibada, Tunazungumzia kwamba unapokwenda mbele za Mungu ni maneno ya namna gani ama ni nyimbo ya namna gani unampelekea nayo Mungu, unapeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokuwa ndani ya hifadhi ama tunapokuwa ndani ya ule utukufu wa Mungu, kuna mwendo ambao tutakao kwenda nao unaoenenda sawa sawa na system ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mtakapokuwa mnaabudu, mtaabudu na mbingu. Yaani kitu kitakachoweza kumdrive Mungu mpaka ama sifa ama kuabudu ama sifa ile itakayokuwa tunaitoa ama tunaiimba, iwe ni hapa iwe ni wewe mwenyewe unaabudu, ikaweza kumdrive mpaka akainuka kwenye kiti chake cha enzi. Anasikilizaga maneno, asikilizi sauti. Tunaweza kuimba sauti ya nani, hana shughuli nayo. Ye kuna kitu anakisikiliza pale, kuna kitu anakitafuta pale. Na sasa ukikaa ndani ya utukufu ndio utajua na ndio utaweza kujua ni nini natakiwa kwenda nacho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukikaa ndani ya utukufu ama ndani ya hifadhi yake Bwana, utashangaa anakuletea wimbo ndani ya moyo kulingana na majira na wakati. Kwa mfano, mimi nitoe tu mfano wangu sasa hivi. Sasa hivi tuko katika majira mengine ya usheni. Sasa hivi ndio tuko kwenye hiyo. Kila itwapo leo mimi Bwana amehamisha zile nyimbo zote za kuabudu, ananiletea tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana uliye. Na anapoileta nikiimba ndani, naimba katika roho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ndio wakati wake, ndio majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapokuwa katika majira yale ya kuabudu, kuna zanazo ziletaga, kwa sababu ndio majira yake na ndio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukaa ndani ya hifadhi ni kukaa ndani ya utukufu wake Mungu, ambapo utaweza kufikiri, kuona, kusema, kutenda, kufanya kama Bwana. Kwa maana kwamba unaingizwa kwenye ratiba ya mwendo wa ufalme wa Mungu. Na inapofika mahali kama ni kuabudu, unaweza kukuta wakati unapoletewa wimbo wa kuabudu ndio wakati wanaabudu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa makini sasa, hiyo ndio nasema ukikaa katika utukufu. Ukiwa makini sasa, alafu usipuuze ukaingia ukaenda, unashangaa mbingu inafunguka, unaona wakiabudu kule. Kwa nini? Umeingizwa kwenye ile ratiba. Kwa nini? Uko ndani ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapokaa ndani ya utukufu ama tunapokaa katika hifadhi ya Bwana ama hifadhi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni maana yake ni kukaa ndani ya utukufu. Sasa sikutaka kueleza kwa kirefu kwa sababu tutakuja kuangalia hayo. Kuna kitu kingine tutakuja kuangalia hapo mbele hapa hapa ambayo itatujulisha, tutaifafanua kwa upana. Lakini kwa sababu nilikuwa nazungumzia habari ya utukufu, ndio nikaona niweze kuweka hiyo kama sehemu ili tuweze kuelewa hifadhi. Hasa tukizungumza hifadhi nini? Sio hifadhi kwamba unaenda kukaa tu unajificha ili shetani asikupate, hapana. Ni hifadhi ambayo unaenda kukaa huko ndani ya utukufu, una enjoy pamoja na Kristo. Haleluya. Unafurahi pamoja na Kristo pale mahali alipokaa. Ndio ile Efeso sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6 ndio anaosema. Wacha tusome alafu ndio niende sasa. Mpaka aje akufikie. Sio kwamba hataonekana kuja kukufuata, atakufuata kwa sababu wewe bado ni mwanadamu. Lakini itabidi atumie gharama kubwa ya kukutafuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya mahali ulipokaa. Lakini kwa sababu ya kutokuwa ndani ya hifadhi, tunafanya vitu vya ajabu ajabu huko nje. Ndio maana shetani inakuwa kwake rahisi kutukamata. Dakika mbili tunashangaa, mtumishi naomba maombi, sijui ilikuwaje ikawaje ikawaje. Mtumishi naomba maombi, sijui ilikuwaje ikawaje ikawaje. Hakuna ubaya katika hilo, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukaviepuka kama utaweza kujua maana ya wokovu ni nini na ukakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa liache kutamka wokovu kama dini fulani na kujivunia wokovu tusioujua, bali tuweze kuelewa kwamba wokovu unatutaka sisi kujidhabihu, kwamba tulipokea wokovu ikiwa ni sehemu ya kujidhabihu ili tuweze kukalishwa na Kristo Yesu hapo mahali ambapo Biblia imesema ametukalisha mahali ambapo ni penye utukufu wake. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia, tunaenda, tuko kwenye kipengele cha C ambacho tulikianza wiki ile iliyopita, katika yale ambayo tuliweza kuangalia wale ambao walio uza leo yao kwa ajili ya kesho yao, wale ambao walijaribiwa ili kuweza kuitoa leo yao lakini hawakuweza kuitoa. Kipengele ambacho tunakwenda kukiangalia sasa hivi ni Yesu Kristo naye alijidhabihu kwa kutoa uhai wake na kwa kumwaga damu yake ardhini.
na kutuletea upatanisho kati ya mtu na Mungu. Kwa maana yake ni nini? Kristo Yesu alijitoa, alijidhabihu, akautoa uhai wake, akamwaga damu yake kuleta upatanisho kwa mwanadamu na Mungu. Ina maana kujidhabihu kwetu kunaumba. Yaani mimi nimeongoza sala ya toba, nimeokoka. Nikishaokoka sasa, na hii ndio inayotakiwa makanisa yao yanafanya mafundisho ya watu namna ya kuishi ndani ya wokovu. Mtu akishaokoka anafundishwa namna ya kuishi ndani ya wokovu, ndio anaanza sasa kuukulia ule wokovu na kuanza kujua namna gani niishi huku, kwa maana namna gani nijidhabihu huku. Kwa sababu kule alijidhabihu, ndio maana kila kitu alikuwa anafanya kibaya kwake ilikuwa sio issue. Yeye anafanya akijua kwamba ndio maisha na ndio kawaida. Sasa huku anaanza kufundishwa namna gani niishi huku, namna gani nijidhabihu. Kwa hiyo yale ambayo nilosema mwanzo kwamba yakupasa kuyaacha ili uweze kuishi huku, ndio maana ya kujidhabihu. Ambapo sasa kanisa kwa asilimia kubwa nimesema wanashindwa kujidhabihu kwa sababu watu hawako tayari kuyaacha yale ambayo waliokuwa nayo. Mtu ameokoka lakini bado anataka kuishi katika ukali. Lakini hapa nataka tujifunze kitu kwamba kujidhabihu kunaumba. Kujidhabihu kunaumba kitu. Tumemwona Kristo Yesu amejidhabihu, akautoa uhai wake, akamwaga damu yake ili kuumba ule umoja, sio umoja, ule union ni umoja, kuumba ule umoja ambao ulitenganishwa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo ilimtaka Kristo ama ilimtaka mtu mmoja asimame mahali palipobomoka ili Mungu na mwanadamu waweze kureunion tena, kurudiana tena katika ule umoja na kuwa mwili mmoja katika roho. Sasa ndio uweze kuelewa kwamba wokovu tuliopokea ndio unatuingiza sisi kuwa mwili mmoja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili mmoja na Kristo Yesu. Sasa ni kule kujidhabihu kwake ndio kuliumba hili. Na mimi sasa, yani yeye alijidhabihu ili ifanyike hivi. Sasa mimi ninapomkiri Kristo sasa ndio nimeokoka sasa. Ninapojidhabihu kwa kuyaacha yale ambayo hayanipasi kuyafanya ama kuyaishi huku, nikajidhabihu kwake Kristo Yesu, nikajitoa kwamba sasa naishi katika mapenzi yako. Kinachoumbika pale sasa ni uhalisia wa kile ambacho Kristo Yesu alimwaga damu yake kwayo na aliutoa uhai wake kwayo. Yeye alifanya vile ili kurudisha sasa ule umoja katika umoja wa upatanisho uliotenganishwa pale bustani ya Eden kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo mimi yeye alifanya vile ili hilo litendeke. Lakini ili litendeke linanihitaji mimi kujidhabihu. Sijui tuko pamoja? Aha. Linanihitaji mimi kujidhabihu ndio tendo hilo ama uumbaji huo uweze kufanyika katika uhalisia, yani ndio iwe. Sikiliza. Mungu alisema pale mwanzo na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Lakini ilimchukua siku 6 kuyafanya hayo yawe. Siku ya 7 ndio akakaa akapumzika. Sasa Kristo Yesu alimwaga damu yake na akatoa uhai wake ili iwe kama ambavyo tumesema. Lakini sasa ili iweze kutokea sasa na kuwa katika uhalisia na iweze kuonekana, mimi lazima nijidhabihu kwamba katika yale ninayopaswa kuyaacha niweze kuyaacha. Mathalan, Kristo Yesu kwa kutupa wokovu ametuingiza katika uzima wa milele, kwamba ametuvusha mautini akatuingiza katika uzima wa milele. Lakini hatujaingia bado, si ndio? Yeye ashakufa, yeye ashatoa uhai wake, alishakufa, alishafufuka, alishaenda zake. Kwani ulishaingia kwenye uzima wa milele? Si bado tupo hapa. Kitu gani kitafanya niingie katika uzima wa milele? Kujidhabihu kwangu. Mimi nitakapoyaacha sasa yale ambayo sipashi kuyafanya, ndipo sasa itakuwa kile ambacho Yesu alikuja kufanya kiwe. Na ndio maana mpaka leo kuna watu, pamoja na kwamba Kristo Yesu alifanya hivyo ili iwe, lakini kuna watu wako jehanamu. Sizungumzii wale wako huko kuzimu wanasubiri kwenda jehanamu. Sizungumzii watu ambao hawajaokoka, nazungumzia watu ambao waliokoka. Lakini kwa Sababu walishindwa kujidhabihu ili kile ambacho Yesu Kristo alifanya ili kiwe, wao wakashindwa kujidhabihu ili kufanya lile likatokea katika uhalisia, haikuweza kuwa. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya na mafundisho wala mahubiri ya wao yoyote akakwambia kwamba wewe ukiwa hapa unaenda mbinguni. Mimi nakwambia hata ukiwa hapa jehanamu unaweza kwenda, kama utaweza kuyatendea kazi yale unayoyasikia na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, jehanamu utaenda. Sikwambii kwamba ukikaa na mimi utaenda mbinguni, bali nakwambia ukiyasikia na kuyatendea kazi yatafanyika kuwa halisia kwako na mbingu utaiona. Kwamba akasema yule wewe aniaminie anao uzima wa milele. Unamwamini nini? Hapo nataka tuangalie. Aliposema aniaminie, tunaamini nini kwake? Anayeamini nini? Kwamba aliteswa? Anayeamini nini? Kwamba alikufa? Ama anayeamini kwamba alikufa kwa ajili ya? Kama alikufa, hata wale ambao hawajaokoka wanajua alikufa. Wanajua alikufa. Lakini yule atakayekuwa amejua kwamba ameamini ya kwamba alikufa kwa sababu ya, alafu yeye akapokelea pale sasa ndio akaanza kutendea kazi. Tusiishi kwenye past. Tusiishi katika kile ambacho Kristo Yesu alifanya. Tuishi katika kusababisha kile ambacho alifanya kiwe. Yesu asifiwe sana. Tuache haya mambo ya kuishi. Ndio maana hata wakati wa Pasaka nikawaambia hatuna sababu ya kuwa na huzuni. Hatuwezi kuishi kwenye kifo cha Yesu, tunaishi kwenye ushindi aliyotupa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi, tunapokea kijiti pale mahali alimalizia yeye kazi. Alafu ndio tunapokea pale kuanza kuishi katika hayo, ili kile alichokuja kufanya yeye kija katika uhalisia wetu, ndipo sasa niweze kuupata huo uzima wa milele uliomfanya yeye akafa. Sasa kama nikufa yeye alikufa, lakini leo watu wako jehanamu huko kuzimu. Wako wale ambao hawajaokoka wako, na wako ambao wameokoka wako huko, na wako watumishi wa Mungu pia wako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So hifadhi ya Mungu ni ule utukufu wake, kukaa ndani ya ule utukufu. Na kukaa ndani ya ule utukufu ni kujidhabihu. Kujidhabihu kwa maana ya kwamba lazima nisababishe kitu kiumbike. Lazima nisababishe kitu kiumbike. Kitu gani kiumbike? Ule uhalisia wa uzima ambao Kristo Yesu ulimsababisha akaenda msalabani. Ule uhalisia wa uzima ambao ulimsababisha Kristo Yesu akamwaga damu yake. Ule uhalisia wa uzima ambaye ulimfanya Kristo Yesu akapokea mateso. Mimi sasa, hiyo ndio furaha ya Kristo sasa. Sikiliza nikwambie, Kristo sio kwamba atafurahia wakati anapokuona wewe ukisikitika tu kusema Yesu jamani alikufa. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Jamani Yesu alikufa kwa ajili. Haikusaidii wewe na haimsaidii yeye. Kwa sababu kama nikufa alishakufa na akafufuka. Kitu ambacho anachokitazama ni kujidhabihu kwako. Kwamba sasa anajua umeelewa kile ambacho yeye alikifanya.